Fondo,
Ukuta umeme baba.
electrical fence.
Mbona unajifimbo hivi?
Usione hii bakola. Hii bakola nilikuwa na shida na vilopolopo wanaojifanya wanaijua sana Simba kama wamezaliwa nayo. Hii bakola leo inawahusu.
Inawahusu.
Nikimpata yoyote kilopolopo, umeiona hii? Hii leo niliwaandalia wao, pumzi ya moto. Haya, niambie.
Kwambie hongera kwa kutinga hatua makundi ligi ya mabingwa Afrika.
Sisi kwenye makundi ndio nyumbani kwake. Sawa sawa, unatoka Tandale unaenda Manzese. Yaani sisi kwenye makundi ni sawa sawa, leo unakula pilau, kesho biriani, kesho kutwa unakula chipsi kuku. Kwa hiyo hatuna shida, tunakwenda kukutana na wakubwa wenzetu, tunasubiri ratiba itoke. Ila kabla ya ratiba, samani leo mafua yamenibana hatari.
Pole sana. Au ndo raha za Simba?
Simba ya burudani, Simba raha. Leo nimeongezeka kilo 3.5, zimekwenda kuwa 112.
Hongera.
Hii mambo ya Simba kwa ajili ya Che Malone Fondoh.
Oho, ukuta wa Yeriko.
Unajua
Ukuta wa Yeriko. Ukuta wa Yeriko.
leo tuliwaacha wameanza kutuchokoza, kuruka luka kwa maharage ndiyo kuiva kwake.
Ndio kuiva kwake.
Tuliwaambia Power Dynamos wamekuja, watarudi kama walivyokuja. Haijalishi tumedraw, haijalishi tumetoka moja moja. Sisi hatujui, watajua wao. Warudi nyumbani, tunachosema wametoka. Kwa hiyo niwaambie tu wana Simba, tukae mkao wa kula. Tunakwenda kumaliza na walinda wafungwa wale wa jela jela. Tukitoka tunakwenda kumalizana na walima alizeti, tunarudi nyumbani, tunakuja kukutana na wakubwa wenzetu.
Ni kwa namna gani Mwakitalima umeweza kufarijika kuona chama lako linatinga hatua ya makundi?
Toka natoka nyumbani nilijua tu leo tuna draw alafu tunakwenda makundi. Yes. Tulikuwa tuna mbambamba wala hatuna shida. Tumedraw vizuri, tumeshinda vizuri, tunarudi nyumbani kwa amani. Tukutane, tusubiri ratiba ya 16 bora. Yeah.
Sawa, niambie kwa namna gani ambavyo umefurahishwa na kiwango cha wachezaji uwanjani.
Papa John Bocco le kapteni amecheza ule, tumemwona, lakini leo Che Malone Fondoh, ukuta wa Yeriko, electrical fence. Leo sihitaji kula chochote nyumbani, nikisema tu Che Malone Fondoh nimeshiba vizuri kabisa.
Umeshiba. Kipi cha ziada alichokionyesha hapo?
Hapana, yani ule uwezo wake anaiweka hapa, anaipeleka magharibi, anarudisha Tandale, anaiweka Magomeni, anasogeza Manzese.
Mwakitalima, kulikuwa kuna msemo wanasema kwamba Simba katika uwanja wa Azam Complex hapa Chamazi huwa hautendei haki sana, hawapati magoli mengi. Leo tumeshuhudia hapa sare.
Narudi tena, asante, asante.
Hii inatosha kusema ni kweli ama?
Nawaomba viongozi wa Simba, huu hichi kisahani hatukitaki. Kisahani hichi sisi hatukitaki. Tunaomba kama kuna mechi za Simba, viongozi wetu watuhamishe uwanja. Hichi kisahani sisi hatukitaki, watupeleke hata ukweni Kigoma, tutaenda tu, si ndio Simba yetu, hata Mwanza, lakini hichi kisahani tuachane nacho. Kama mwenye nyumba tu imemshinda nyumba hii, je, mgeni ataiweza? Kwa sababu mwenye nyumba tu hii nyumba yake ni ngumu, ni ngumu. Kwa hiyo sasa mimi nadhani leo tunashukuru tumeingia makundi, ila kwa uwanja haka watusamee, hatuji tena,
Yaani kwamba uwanja huu hamna bahati nao.
hatutaki, sio hatuna bahati nao. Kwanza kametubana, tunashindwa kupumua, tunashindwa kushabikia, tunashindwa kujiachia. Ndio wanasema hatuna uwanja, lakini tuna viwanja viwili viko Bunju, vikubwa kama vya kwao, na kuna wengine hawana, na hivi viwanja ni vya kwetu, wala sio vya mama mdogo wala vya shangazi, vya kwetu Bunju Arena.
Sawa, kwa matokeo haya sasa naleta picha gani huko katika hatua ya makundi?
Nimekwambia matokeo tunasubiri. Tumepangwa na Mamelodi, tumepangwa na Esperance de Tunis, tumepangwa na Ahali, tumepangwa sijui na nani tena. Mi naomba Mungu, namuomba Mungu usiku na mchana, uto waje waingie kwenye mfumo.
Yaani mpangwe na mtani wenu.
Sio mtani, nipangwe na nzi wa kijani waingie kwenye mfumo wa 3 5G, watatujua, watatufahamu vizuri kwa nini wamekuja kwa wakubwa huko.
Alafu uwanja utumike huu au?
We uwanja huu haututo. Yaani ngoja nikwambie kitu. Watakapokuwa wamepanga makundi, tunarudi Lupaso kwa mzee pale nyumbani kwetu, tunaufungua uwanja ukiwa mpya.
Maana hapa wao wanapiga 5G hapa.
Nani anapiga 5G?
Huyo.
Mbona jana wameshindwa? Si wangepiga hata 5G? Mimi nasema tuombe Mungu. Nasema tuombe Mungu. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tukutane makundi.
Kila la heri Mwakitalima na hongera sana.
Na mimi niseme Mpenja TV nyie, okay, Mungu anawaona.
Kwa hilo tunashukuru sana. Lakini matarajio yetu hayakuwa haya.
Yalikuwaje?
Yaani tunataka sisi tupige leo, tumpige tatu. Lakini sisi tuna maneno sana na watu wa jirani zetu.
Nini kimezuia msimpige tatu?
Kila akianza wao tu lazima sisi tupate matatizo.
Sasa nini kimezuia msimpige tatu?
Haya mambo ya ndani ya carpet. Ndugu zetu sio watu wazuri.
Wakina nani tena?
Ndugu zetu hataki kuwataja, sio watu wazuri. Wakicheza wao tu, wakianza wao lazima sisi tuumie. Hey.
Lakini muhimu mmetinga wote makundi ligi ya mabingwa Afrika.
Lakini sisi tunavyocheza sio wanaocheza wao. Sisi tunacheza vizuri, sisi tunacheza level ya juu sana. Waende huko.
Lakini wao level ya chini. Ila hongera mwana Lunyasi.
Waende kule. Alhamdulillah. Hilo ndo la msingi.
Lakini kwa upande wa vijana, kwa namna ambavyo umeona walivyocheza, wewe hujafurahishwa walivyocheza?
Nimefurahishwa kwa sababu Simba toka tumeanza hatujaanguka. Tuko vizuri toka tumeanza. Sisi tunashukuru. Wewe mwenyewe ulikuwepo kule Ndola umeona, na hapa mwenyewe umeona. Tunajitahidi, yani tunacheza mpira. Hatuwezi kusema kama watu wengine wanasema oh Simba mbovu, Simba mbovu. Mimi nasema Simba nzima na bado. Huu ndo mwanzo tu.
Na hii inaleta taswira gani sasa kuelekea huko hatua ya makundi?
Huko ndio tutakuwa wabaya kishenzi, sisi tutakuwa wanyama kinoma.
Yaani unyama ni mwingi unakwenda kuonyesha huko.
Unyama ni mwingi kuliko yani unavyojua wewe, unyama kama hapa tuliofanya airport.
Kwani hapo umeandikaje?
Nimeandika ngoma namba 6.
Sasa hebu simama kidogo hapa sasa, uniambie kuhusu ngoma.
Sitaki bwana.
Utaki vipi na ngoma kauwasha sana?
Kashaanza kwa mtamu.
Kauwasha sana pale kati.
Kawasha kesi chake.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV _ Mpenja TV, tunazungumza michezo. Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV _ Mpenja TV, tunazungumza michezo.